Kumlipia kodi mwanamke iwe ya pango la nyumba au ya fremu ni kujirudisha nyuma kiuchumi. Kumpeleka mwanamke saluni nzuri za bei na kumfanya abandike kucha, aweke makope, asukwe vizuri, achongwe, atindwe ni utumiaji mbaya wa mali na umaskini utakuandama. Mwanamke inabidi anyolewe kwa kiwembe cha shilingi 200. Kukaa na mwanamke kwenye geto lako akawa anataka akuombeombe hela, akuombeombe vitu, hizo zinakuwa ni roho za umaskini zimekunyemelea, zinakufanya urudi nyuma, ushindwe kuinuka kiuchumi. Ukiwa na mwanamke anapenda bata, anataka mle umpeleke sehemu nzuri za chakula chakula, ale msherekee, hana matumizi mazuri ya kifedha, na huyo atakupoteza na kukufanya uwe maskini. Ukiona mwanamke anapenda kuongeaongea na mama yake, anatamani usaidie familia yake, anasahau kukupambania na kukuomba hela kila siku kwa ajili ya mambo yake tu binafsi, huyu ni moja ya shetani ibilisi anayerudisha nyuma mwanaume. Ukiona mwanamke anapenda mafuta na losheni nzuri, ili mradi ngozi yake imeremete ing'ae, huyo ana roho ya umalaya. Yaani huyo ana jini mahaba ndani yake. Mwanamke inabidi ajipake mafuta ya kula. Anajipaka tu mafuta ya kula. Kifungu namba mia tisa.
Hey, baba subiri, baba subiri. Nimekuomba hela toka muda na kusikilizia, unasoma unasoma, sijui unaongea ujinga ujinga gani, sijui unanisema hata sikuelewi. Nimekuomba basi unipe hela niondoke zangu. Maana toka muda umeanza unasema sijui kucha, sijui kopa, sijui kodi, sijui zake. Yaani unaongea sijui kutuma hela nyumbani sijui nini, sikuelewi. Naomba hela niondoke baba.
Unataka nauli au unataka nini?
Nataka nauli. Yaani nauli na hela matumizi.
Ngoja niangalie kifungu namba 100 hiki huku nilikisoma. Kumpa hela mwanamke ya nauli ni unyonge. Msindi.